وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. Waislamu, idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu anapowapenda watu watumia mwenzi wao kwa ajili ya kuwakumbusha. Bali mimi nasema sijaja kukukumbusheni, bali nimekuja sote tukumbushane. Nikumbushe nafsi yangu na nyinyi nikukumbusheni, kwa sababu Rasul anasema la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mwamrishane mema mkatazane na mabaya. Isije ikafikia kipindi hicho mkamwomba Mwenyezi Mungu kheri zenu akunusuruni, fala yansurannakum, asikunusuruni. Mkamuomba Mwenyezi Mungu majibu, fala yastajibanna lakum. Ina maana kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kazi inayosababisha huu umma ukarehemewa. Kwa hiyo nimekuja sote tufanye, yani natadhakar bainana, tukumbushane sote kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja ana mapungufu yake, na huu ni ukweli usiofichika. Asokuwa na hili ana lile katika makosa, Ubinadamu ni kukosa, ndugu zangu wa Kiislamu. Kulla bani adama khata, kila mwanadamu ni khata. Ukisikia maana ya khata ni yale makosa unarudia na kurudia na kurudia, khata. Wa khairul khata'in tawabin, na wazuri wa wale wanaokosea haraka haraka wanarudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu anafanya dhambi, naam, lakini dhambi zake ni kwa bahati mbaya, na atakapofanya hiyo dhambi nafsi yake haitulizani mpaka atubie. Ndio ulama akasema jamii saghair, yale madhambi madogo madogo yale yanafutwa kwa hatua nyingi kwenda msikitini. Usichukie msikiti ukiwa mbali na nyumbani, na wala usione ni kheri kwamba nyumba yangu ukuta wake na msikiti. Ilitokea zama hizo za Mtume, ndugu zangu ni wa Kiislamu, sahaba wakawa wanataka kuivunja nyumba yao wapeleke karibu na msikiti. Mtume akaambia kaeni huko huko, kwa sababu kuna daraja nyingi, zile hatua nyingi kuzipiga kwenda msikitini. Mpaka wengine wakawa wakienda msikitini watembee zile hatua ndogo ndogo ili wapate hatua zile nyingi. Kwa hiyo yale madhambi madogo madogo yanafutwa na vitu vidogo vidogo kama hizo hatua kwenda msikitini, na hata ukitawadha. Mpaka wengine wasema yale maji ya udhu yanavyoondoka ndo madhambi madogo, ama yale makubwa yanahitaji at-tauba, yanataka toba. Na ulama asema at-taubatun fashurutun, ama toba ina shartize. Kwa sababu leo hatuzungumzii toba, hatutozitaja sharti hizo insha Allah, lakini nikuthibitishieni kwamba kila mtu ni mkosa kibinadamu. Allah asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ameumba uhai na umauti akuonjeni nyie nani atakuwa na matendo mazuri. Sio ayyukum aktharu amala, nani atakuwa na matendo mengi. Ayyukum ahsan amala, nani atakuwa na vitendo japo vichache vizuri. Ndio ulama asema rubba amalin saghirun tukabbirhu niyya wa rubba amalin kabirun wa rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya, rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Mtu anaweza akafanya jambo dogo kabisa likakuzwa na ile nia yake kutokamana na ikhlas, na anaweza akafanya mtu jambo kubwa zito, wallahi likadogeshwa na ile nia yake ikhlas. Ikhlas wa Islam, ikhlas ni amali ambayo la haula, hata malaika hawajui kama umefanya kwa ikhlas, anajua Mola wako Jalla Jalal. Na amali utakaoifanya na ikhlasi itakuokoa katika mambo ya kidunia mpaka ya akhira. Unaona ninavyozungumza mimi, nimekaa kwenye kiti na nyinyi mmenizunguka, mnanisikiliza Waislamu, kitupa mikono huku tukifurahi. Hata hii kukaa kwangu siku ya Kiyama nitauliza, mpaka unazungusha mikono unaongea nao, hebu tuambie ulikusudia kusudia nini? Ikhlas. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, aya zinaonesha hivyo. Walaqad hammat bihi, huyo mwanamke hapa inavyotafsirika akataka kumbaka Yusuf Zulaikha. Wa hamma biha, ukishia hapo hapo na Yusuf kama ataka kumbaka Zulaikha, falaula arraa burhana rabbi, likaingia neno mbele lau. Sasa hili neno lau maana yake Yusuf yeye hakumtaka, ila Qur'ani ina fasaha na hatuwezi kuikinaisha Kiswahili. Na ukitaka kwamba Yusufu hakutaka, hata aya za mbele karibia mbili zinasema hivyo. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin.
Falamma sami'at bimakrihin, mwisho wakamsema hana akili, anamtaka mfanyakazi wake. Mwanamke kachanganikiwa, hubbul qatil. Aliwakusanya kila mmoja akampa kisu, wa mutakaan matakia masofa na matunda, akawaambia haya kateni. Kisha akamwambia Yusuf, ukhruj alayhinna, toka kidogo wakuone. Walivyomuona waqata'ana waqata'ana, sio waqata'ana waqata'ana, muballigh, mara kwa mara wakajikata sana. Lakini mwisho yule mama alisema lihadha lumtunnani fih, sasa mnalaumu mimi kumtaka Yusuf, nyewe mmemwona dakika moja tu mmejikata, mimi namuona pozi zote akiamka. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'asam. Ameona sasa aya ile ya mbele ndio itatafsiria nyuma huko. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'asam, nilimtaka akajizuilia. Kwa hiyo ile hamma biha hapa inakataa. Na hata mbeleni kule, ndugu zangu wa Kiislamu, hata mbeleni kule Yusuf alipogoma kutoka gerezani mpaka wakaitwa wale wanawake, akauliza mfalme, wa ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, haya, kwa nini mlimtaka Yusufu, ilikuwaje? Wenyewe wasema qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Asema wallahi tulisema hasha lillah, Yusufu hatujui chochote katika maasi, hakututaka Yusuf. Sasa hapa Yusufu pia sio kitu chepesi kumkataa Zuleikha kwa sababu falamma balagha shuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, alikuwa ni baligh, anahisi, ana matamanio, lakini falaula arraa burhana rabbi, ingekuwa sio hiyo hoja ya Mola wake ya kuepushiwa maovu na machafu, kwa nini aepushiwe? Kwa sababu walakin min ibadina almukhlasin, kwa sababu ni wale watu wanaofanya vitu kwa ajili ya ikhlas. Ikhlas, ndugu zanguni. Kwa hiyo nimekuja tukumbushane wote, kwa sababu no one is perfect, mkamilifu hakuna. Na aya niliyoisema katika Bakara inamaanisha nani atakuwa na vitendo vizuri, kisha mwisho akamalizia wa huwa al-aziz al-ghafur. Ana nguvu kwa sababu amezungumza, ana nguvu. Huku nyuma alitaja mauti na akasema ni msamehevu, kwa sababu huku nyuma akataja kitu alhaya, uhai, kwamba yoyote atakayedondokea katika maisha ya uhai lazima atafanya makosa, na akifanya makosa atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Leo Waislamu, na kuombeni tuzungumzie mambo ya mjini. Ulama ubalagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali. Kila sehemu ina mazungumzo yake na staili ya uzungumzaji wake. Sisi si tupo Dar es Salaam jamani, basi tuongeleeni hali za mjini za wanawake, kwa sababu mjini kuna mazuri mengi sana, na kama mazuri yake yatakuwa ni mengi mjini, wallahi hata mabaya yake yatakuwa ni mengi, na nyinyi ni mashahidi. Na ninasema endapo mtu hatoitumia vizuri ile neema yake ya kuishi mjini au ya kukaa mjini au ya kuzaliwa mjini, lazima ataharibikiwa maisha yake ya dunia na akhera, kwa sababu yeye tu kuishi mjini. Hata mitume walikuwa mabontauni, wama min nabiyyin illa min ahli alqura. Mjini kuna watu hao wanne: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqir. Mwanachuoni yupo, mjinga yupo, na mjinga si matusi ndugu zanguni, ni mtu hajui afahamishwe. Maskini yupo, tajiri yupo. Abdallah bin Umar zamani aliwaona watu hawa akasema, qiwamul hayati bi arba'in, maisha siku zote yanasimamia miguu minne. Alimun amilun biilmi, lazima apatikane mwana wa chuoni lakini mwenye kuifanyia kazi ile elimu yake, anajituma.
Fungua madarsa. Wajahilun la yastakbir an yataallama, lakini pia apatikane mjinga, si mvivu na hana kibri ya kusoma. La aibu fi masala, hakuna aibu katika haya mambo, aende akakite goti asome. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, lakini pia apatikane tajiri, sio bakhili, sio mkavu wa zile mali zake. Hao wote wapo mjini hapa. Tunao mwalimu shekhe, tunaye mashekhe wengi, na wajinga ni wengi, na matajiri ni wengi. Na kama tajiri yupo, wa faqirun la yabiu akhiratahu biduniyahu, pia apatikane fukara. Sijasema maskini, sawa jamani, eh? Fihi farqu baina almiskin walfaqr. Mwenyezi Mungu atuepushe na ufukara. Mwanachuoni mmoja asema, lau kana alfaqru shakhsan la aqtulanna, ufukara angekuwa ni mtu mimi ningemkata shingo. Leo watu hawawi wezi kwa sadaka za msikitini, sababu ni ufukara. Leo watu, mwanamke hatafuti luqmatul aishi akawa zania, mzinzi, akatoa hijabu zake, ni huo ufukara. Innal faqra yahdi au yakadu au dhiddu al-kufra, nisfi al-kufra. Ufukara unamwelekeza mtu katika ukafiri. Sasa hivi mtu anaacha msikitini anaenda kucheza kamari, anabeti na anamweka bondi mke wake. Nani fukara? Nani maskini? Maskini ni yule ambaye ilikuwa apate angalau 10 kwa siku kukidhi mahitaji yake, lakini apata 7, 9, 5, na wengi tuliokuwepo ni maskini. Lakini fukara naye ilikuwa apate 10 ile ile, lakini saa nyingine apata moja, mara nyingine hapati kabisa. Ufukara sio wa kuomba, ndugu zanguni. Hata Mtume alijikinga nao kwa Allah. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min al-faqr wal kufr. Alikuwa akijikinga dua hiyo Mtume. Faqr, hata maneno kama yanafanana, faqr, kufr. Naam. Kwa hiyo apatikane fukara, la yabiu akhiratahu biduniyahu, asioiuza akhira yake kwa kumeketi dunia yake. Na mambo siku zote yanaharibikia juu. Fa idha lam ya'mal alalim biilmihi, kama yule mwana wa chuoni ama shekhe ama ustadhi ataacha kuifanyia kazi ile elimu yake aliyopewa na Allah, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe au asiitumie akabweteka. Yastakbiru jahil an yataallama, na hata yule mjinga upata kibri sasa kusoma basi. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimali, na tajiri akiwa bakhili na mali zake, baa faqiru akhiratahu biduniyah, na akhira na fakiri naye huyuza akhira yake kwa ajili ya kutafuta dunia yake. Kwa hiyo kila mmoja ana responsibility katika bega lake kuitetea hii dini ya Allah. Mambo ya leo mjini tunayozungumzia ni yapi Waislamu? Watu walipita wakaona kwenye mlango wa Imamu nani yule? Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas. Imamu Malik mwenye kitabu cha Muwatta, takriban hadithi milioni ziko kichwani mwake za Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa malayina almuslimin, bilionea wa Kiislamu. Ushekhe sio kukosa pesa, ndugu zangu ni wa Kiislamu. Hata wanachuoni waliopita hali zao zilikuwa mzuri. Wallahi, Imamu Abu Hanifa an-Nu'man alikuwa akiitwa Labasan, kana Labasan Aba Hanifa. Labasan ni mtu akilipuka pamba kisawasawa, akipendeza, mashallah. Ile perfume yake ilikuwa ghali mtaa mzima, hamna anayo Abu Hanifa peke yake. Ukiwa huna basi, lakini wengine tumeupokea Uislamu vibaya vibaya kabisa, hataki kula vizuri. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hadithi kudusi kasema, ya ayuha rusul kulu minat tayyibati ma razaqnakum, Wa ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'amalu saliha. Allah anasema kuleni vizuri tulivyokuruzukuni, tendeni na matendo mazuri. Na Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, unaenda Yemen, katika nyusia 10 akamwambia pia ipe familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako. Hakuna kujibana na kusema nafundisha familia yangu tabu. Irtah. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya wallahi yanasababisha Uislamu wako ukafana. Wala tushaddidu din, usifanye dini ngumu, kwa sababu hajafanya mtu dini ngumu isipokuwa imemshinda. Lakini Waislamu unataka tuenjoy, ndugu zangu wa Kiislamu. Mke mmoja hatoshi, utaongeza na mwingine, nazaa watoto wengi. Angalia Uislamu, min saadatil mu'min wa min shikawatil mu'min. Ili Muislamu awe na furaha, baitun saliha, markaban saliha wa zaujatan saliha, apate mke mzuri, mke mrembo. Na Mtume akatuonesha sifa za wanawake warembo. Apate nyumba nzuri yenye mpangilio, ina dining room, ina sitting room, ina kitchen. Allah. Vile vile apate kipando kizuri. Mtume pia gari kimeo kakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na gari nyingi za kipindi hicho. Alikuwa na V8, alikuwa na Mercedes Benz tayari, alikuwa na VX, alikuwa na Lexus. Ndio. Ndio, kwa sababu alikuwa na ngamia mweupe kipindi hicho ndio V8, na zilikuwa zikithaminiwa kama tunavyothamini magari. Si Allah kashaziongelea, ni jambo kubwa. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu utilat. Mwalimu kafurahi. Wa idha al-isharu utilat, al-isharu jamu al-ashiratu wa hiya an-naqatu allati balaghat fi hamliha. Hata V8 za mazama hizo ikija kiama kile, watu wataziacha ngamia ambazo zina mimba. Maana ngamia zamani mwekundu au mweupe akiwa na mimba akienda kuchungwa na Waarabu, kwa sababu ni zao lao bora, basi mbele anakuwa na mchungaji mlinzi na nyuma mpaka hii mimba izaliwe. Lakini Allah asema idha al-isharu utilat, watakuja kuachwa bila wachunga. Sasa Mtume alikuwa na V8, ngamia wake mweupe kimpanda. Mara nyingine akipanda farasi, alafu kuna tawadhu, akipanda mpaka punda Bwana Mtume. Kwa Barzanji imeelezea sifa hizi. Na tawadhu, mara nyingine unaacha kile kipando unatembea kwa miguu. Hata Sayyidina Ali alituletea hadithi asema, ambao hadithi hii ni maukufu yukafu ila sahaba, anasema lisunna, kwa kupata sunna, adhihabu ila al-Eid mashia. Imam Hajar kaeleza katika kitabu chake, anasema sunna pia katika Idi basi watu waende kwa miguu, japo una gari basi uliache. Sisemi ndo utoke kuanzia Kiwalani hapa mpaka Mnazi Mmoja kwa mguu, sema ndo sunna zenyewe. Sasa hapo utatafuta mambo mengine tena. Sasa Imam Malik alikuwa na hali nzuri ya uchumi. Naam, alikuwa na hali nzuri ya uchumi. Na kwa nini asiwe hivi? Babake Anas ibn Malik pia alikuwa na hali nzuri na aliombewa dua na Bwana Mtume Sayyidina Anas, Mungu mpe mali nyingi Anas na watoto wengi. Basi aliondoka ulimwenguni kaacha watoto 300 Anas ibn Malik. Na watoto ni utajiri. Uislamu hauna katiba za ajabu ndugu zangu, ni kuzaa kwenda mbele, kuoa kwenda mbele. Miongoni mwao wakatokea kina Imamu Malik. Sasa huyu alikuwa milionea na alikuwa akisikika akisema izhadu fi dunya, akisema hivi azuhudu fil qalbi, ile nyongo ya dunia moyoni. Sawa, eh? Inatakiwa iwe moyoni. Nikipata nyumba nzuri, nguo nzuri natumia hasa, lakini sio kwamba ndio nishafika, la, huko akhera ni makubwa zaidi.
Sayyidina Hasan ibn Ali, mjukuu wa Mtume, siku moja akatokea na dira la kivita, amependeza. Masahaba alikuwa akipendeza, ndugu zanguni wa Kiislamu, wallahi. Abubakar ni Siddiq, ismuhu al-Atiq. Abubakar akiitwa Atiq bisababi jamalihi, baadhi wanasema kwa sababu ya uzuri wake, alikuwa ni mzuri na ndevu zake akizipaka hina. Amr bin As alikuwa katika sahaba ni hodari wa kufunga kilemba, kikifunga kinamkamata unapenda. Hata Mtume alikuwa mzuri, naam, pendeza kwenda mbele. Buniya alislam ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Sio maneno yangu, ni hadithi ya Mtume wa Uislamu. Fatanadhafu, hii ni fau gani? Fasihi, fau talabu hiyo ya amri. Jisafisheni kiasi mnavyoweza, jisafisheni mnavyoweza. Buniya alislam ala nadhafa. Kwa hiyo Imamu Malik alikuwa ni tajiri mkubwa sana na Mwenyezi Mungu akambarikia. Kwa hiyo alikuwa akisema zuhdu fil qalbi, ukisikia nyongo ya dunia ni moyoni, nikipata vitu vizuri siachi. Kwa hiyo Sayyidina Hasan ibn Ali mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja akawa amependeza, amevaa vazi lake la kivita, akakutana na Myahudi. Unajua Mayahudi mara nyingi wanatiatia mashaka Uislamu, wanatafuta penye kasoro tu. Basi akamwambia, we mtoto, ama babu yako Muhammad ni muongo sana. Myahudi alikuwa hali yake taabani. Sayyidina Hasan akashtuka, ambia kwa nini unasema hivyo? Ambia kwa sababu zamani alituambia ad-dunya sijnu lilmu'min au sijnul mu'min wa jannatu lilkafir, lam yajilia hiyo. Ama hii dunia ni jela ya muumini, lakini ni pepo ya mtu kafiri. Haya, tizama mimi kafiri na wewe muumini, nani yuko peponi hapa? Mimi hata chai ya asubuhi yenyewe sijanywa. Wewe unahesabu noti, umevaa mavazi mazuri, mbona ni vice versa bila aks? Sayyidina Hasan akamjibu jibu lenye hekma, kwa sababu alikuwa hodari kama babu yake Mtume Muhammad. Akaambia, unaniona hivi nilivyopendeza hivi, na hapa bado sijaweka mualuma, bado sijaweka iktihal nini kahal wanja sijaweka, bado hina sijaweka, bado kizibao sijaweka, bado bakora yangu sijachukua, bado. Sasa hivi unavyoniona na neema nilizokuwa nazo, ukilinganisha na naimu muqim khalidina fiha abada, zile raha za kudumu za peponi Mungu alizoniwekea, ukikompea na hizi, wallahi mimi nipo jela tu hapa, bado nipo jela ukilinganisha na yale. Na we ndugu yangu, hivyo ulivyochoka taabani na bado una madeni, yani hapo ndo upo peponi mzee. Ukienda huko utajua kilichomtoa kanga manyoya. Myahudi akalakona, hata hivi nilivyo kumbe bado ndo niko peponi hivi. Ndo hivyo, Uislamu ni mzuri. Njooni katika Uislamu, njooni mtoke katika dhiki ya dunia mwingie wasaa wake. Sasa Imamu Malik wa Islamu, watu walivyoitembelea nyumba yake ulama, na mzee alikuwa anatisha mashallah. Siku moja akatembelewa na ulama, akamwaga dastikani, wanaita maidatu iftar, chakula. Akaambia watu, kuleni mpendavyo, kuleni mnywe, wallahi humu hamna hata tonge wala shilingi ya haramu. Allah. Watu wengi zile mali zao walizokuwa nazo, ukifanya uchunguzi, chanzo chake ni haramu. Waislamu, hakuna mali tahara hapo. Imamu Maliki anajibahi kabisa, hakuna hata shilingi ya haramu. Tutapata wapi jamani watu kama hawa? Baraka ya hali ya juu. Sasa wakakuta mlangoni ameandika Proverbs, Methali, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah. Kaandika mlangoni, hebu na sisi tukaipate suna hii basi. Kaandike pale mlangoni. Haya matatizo. Mtu mlangoni pale kaandikaje? Cha mtu mavi.
Maneno gani ya kiisrafu namna kama hii? Kenge mjusi, mtu kaandika hivi. Walaula qulta ma shaa Allah, akawa ameandika kwenye mlango. Na watu wengi wanaandika, utamkuta mtu anaandika kwenye gari yake mbele au nyuma, hadha min fadli rabbi, anaishia hapo hapo, hizi ni fadla za Mola, haendelei. Liyabluwani aashkur am akfur, haendelei huko, aishia hadha min fadli rabbi, hizi fadla za Mungu, anijaribu huko masala mengine. Sasa nitapata mawaidha hapo tena. Mwingine ataandika gari, inna Allaha ma'a sabirin, alafu gari yenyewe iliyoandikwa hivyo daladala, watakutingisha ndani. Ukitoka huko hoi, lakini unaona nyuma limeandikwa inna Allaha ma'a sabirin, utakuwa mpata mawaidha kwamba nimekubali. Sasa ni message hizi zinaandikwa. Sasa alivyoulizwa kwa nini umeandika katika nyumba yako walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, akasema Maliki, naam laqad kutibtu fi babi, nimeandika mlangoni wangu, lianna baiti jannati. Allah, nimeandika hivi kwa maksudi, kwa sababu mimi Maliki, hii nyumba yangu ndo pepo yangu. Nani hapa anasema nyumba yake ni pepo yake au jehanamu ndogo? Ndugu yangu Muislamu, kana mwingine asikia baridi akikaa msikitini kama asiende nyumbani, akaambia hii ndo pepo yako, ambia naam. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar. Ana masomo hayo, asopata furaha pale nyumbani kwake, hakuna sehemu nyingine ya kupata furaha babu. Waman lam yuhibbu ahluhu, na sopendwa na watu wake wa nyumbani, hana mapenzi na mke, pale ndo furaha inapoanzia. Hakuna mtu wa nje atakayempenda, na kama wanakupenda hao wanakudanganya, kuna kitu wamekidream wanakitaka, na ukikikosa hicho hawana time nawe, hawakupendi. Hey, pengine we ni maarufu, ni kweli si kweli? Au una hela ndugu yangu, unamurua, ndio utakuta watu watakuongoza ongoza, utapendwa pendwa. Furaha ianzie kule nyumbani kule. Vipi nyumba zetu leo? Naomba tuzibadilishe muda huu mchache, kila mmoja nyumba yake iwe pepo yake, kama nyumba ya Imamu Malik. Ulama wametuchambulia sifa awsafu 15, sifa 15 zinatokana na kubuhu nufus, nafsi mbaya. Kuna sifa 15 chafu mno, na hizi sifa tano nimesema tunazungumzia mambo ya mjini, ni za kina mama, japokuwa na kina baba wanaingia, so ni istinbat katika hadithi na Qur'an, na wakatoa notes na indhar. Hizi sifa chafu 10 ukiwasikia wanawake wanaingia kwa wingi motoni, kwanza ni hizi sifa Waislamu. Alafu wakasema mkeo asiwe na sifa 10, akiwa na sifa moja tu katika sifa hizi, nyumba yako itakuwa hufru min hufari nirani waliyadhu billah, itakuwa ni katika mashimo ya moto, na utapata dhiki na nuru yote ya usoni itakuondoka, na utajuta kwa nini ulioa. Lakini kama mkeo hana katika hizi sifa, nyumba yako itakuwa jannatu firdausin wa riyadhiha. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Utajiona uko peponi Waislamu. Na sio nia yangu mbaya kwamba nimekuja kutia ugomvi kati ya mtu na mke wake mpenzi. Wallahi sio nia yangu. Nataka tutaje kama njia ya kukumbushana, na wala sikupi kibali kwamba ukifika nyumbani useme yale yale yaliyozungumzwa ndo ulivyo, ya reti ungekuwepo mwehuwe, na vurugu ikaanza hapo. Kila mmoja tumeharibikiwa, Lakini azichukue hizi akatafute njia iliyokuwa njema, amuhusie mke wake na mambo yatakaa vizuri. Siku zote Waislamu, nyumba inasimama imara kutokamana na foundation, aqida, msingi. Msingi ni kitu muhimu sana. Sisi mara nyingi tumekosea sana katika kuoa, na hakuna mtu hata mmoja angalau alimfuata shekhe akamwambia anataka kwenda kuoa, nini unanihusia? Hiyo hakuna. Bali Mtume katoa hidayati nyingi sana. Iko hadithi ya Bwana Mtume ghali ikisema, iyakum bi khadhara'i diman qila wa makhdhara'u diman ya Rasulallah faqala alhasunati min manbati su'in au kama qala alayhi salatu wassalam. Akiwataka Waislamu mambo mawili muhimu sana: ogopeni kuchuma mboga nzuri zenye kupendeza lakini zimeotea jalalani. Nini mboga nzuri? Wanawake wazuri, wanawake warembo, lakini zile koo zao mbaya. Hapa mmenielewa? Koo mbaya. Iko hadithi inasema, ana Allah idha titu radhitu wa idha situ ghadibtu fa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiru ila sab'i min alwalad. Allah anasema katika hadithi Kudus, mimi ndo Mola wenu, mkinitii naridhika, mkiniasi ninachukia. Tena nikishachukia ninatoa laana. Ukisikia maana ya laana ni matrudu min rahmatillah, mtu kufukuzwa katika rehema za Mungu. Na nikishatoa laana yangu haikomi kwa babu, inaenda mpaka mtoto wa saba. Sasa msivamie tu pengine ukoo una laana huo. Na Mtume akaongeza hadithi nyingine, anasema takhayyaru linutaifakum inna irqa dasasin. Hadithi muhimu sana hizi Waislamu. Hadithi hii ni mujazul mabna walakinaha adhiman maana. Kidogo tu hichi kihadithi lakini kina faida hicho. Hebu isikilizeni tena Waislamu, wasma'uhu biadhani alqulubi kabla adhani aljawarih. Hebu ipeni masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Takhayyaru linutaifakum, chagueni. Ushawahi kuchagua wakati unaoa? Alafu unalalamika una matatizo, majanga, si umetaka mwenyewe? Chagueni. Hebu kwanza nikisema hadithi hii, yule ambaye alifanya hivyo anyoshe mkono, tumwombee dua. Mashaallah. Chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu. Nani alichagua? Nani alichagua? Wote hatujachagua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay, anasema chagueni sehemu ya kuweka zile mbegu zenu. Inna irqa dasasin, kishipa kinagonga sana, au kishipa kina nguvu, au lugha nyingine, asili haipotei. Umeelewa vizuri sana. Anasema vipi? Anasema kuhusu Maryam, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Wanasema ewe Maryam, umekuja na ujauzito Maryam, lakini babako hakuwa mtu muovu na tabia za ajabu. Wanatizama asili. Na mama yako hajawahi kuwa mwanamke muashirati. Leo unakuja na mimba. Walikuwa wanajua maskini, subhanallah, ni ya uzinifu. Umekuja na jambo geni kabisa, halijawahi kutokea kwenu, hakuna asili hiyo, umetoa wapi? Wanatizama ile asili. Naam, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, umetoa wapi? Lakini haikuwa mimba ya uzinifu, asili. Ndio maana ulama wanasema, ulama usuli, ukienda kuoa kaka yangu, hata ukienda kuolewa kwa wanawake pia inaingia, tizama ghusnan wa mambatihi, tizama yale matawi ya miti na ule mzizi wake, kwa sababu ile sehemu ya kuoa wallahi ndio sehemu ya kujitengezea maisha yako. Unajua kifo na mapenzi haviepukiki ndugu zangu, lazima tuelewe jambo hilo. Kwa hiyo kuwa sahihi, hususu ikhtiyari zauja, kuwa mzuri wa kuchagua, kuwa hodari wa kuchagua, usizoezoe ndugu yangu Muislamu. Na watu wengi wame keep busy na ndoa, wanaishi kwa muhanga wa hali ya juu, kila siku kunyokoana vidole haviishi, nitakuonyesha, nitakuambia, utakufa wewe.
Ukuta mtu anapita njiani anasema peke yake, mimi nakwambia tena. Msalimie unasema nenda bwana wewe shekhe wa vipi? Huko nyuma kuna mambo mengi sana. Usimlaumu mtu kwenye daladala, shekhe sogea huko bwana, kodi taxi bwana, mbona ana hasira huyu, nimemfanyaje? Wallahi hujamfanya kitu. Akili imeconfuse mpaka anachanganyikiwa. Umaskini na maudhi vinakwenda. Umaskini unao, na ukiingia ndani una kisirani, utaelewa. Lakini umeyataka mwenyewe, la tulqu aidiakum ila tahluka. Qurani inasema msijiangamize kwa mikono yenu. Mtume unaye amekupa hidayati, mwongozo. Wafikum rasulan, mnaye mtume neema. Qad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Mtume mnaye neema Allah kaleta, lakini wapi neema yenyewe labda achukue wasiokuwa Waislamu. Waislamu hawana mpango na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Unaweza ukampata binti waliya, khafifa, taqiya, mujahida, amesimama kweli, lakini kaka zake wakawa ni walevi. La shak, ukapata watoto wakachukua tabia za wajomba. Inna irqa dasasi. Kwa hiyo kumbe hata mtoto shekhe, mtoto mwema hatafutwi pale umefunga milango yako, sasa unataka kustarika na mkeo kwamba leo inshallah tunaomba Mungu tupate mtoto mwema. Hatafutwi pale, ndugu zangu ni wa Kiislamu. Anatafuta zile siku za murawida katika kutafuta tafuta mke pale. Sasa pale ndio unamtafuta teja, kibaka, mwizi, au unamtafuta walii. Lazima usingie ingie, ndugu yangu Muislamu. Rasulullah alifaidika, alipata mke. Mtume alipata, kwa sababu Mtume kashasema min saadatil mu'min mar'atan saliha. Haya maneno ya Mtume, ili muumini ya enjoy apate mke mwema na hata mke apate mume mwema. Ipo hadithi ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atun saliha. Hii dunia ni starehe au ni sehemu ya kustarehe, lakini starehe yake ni kumpata mke mwema. Na mke naye aseme dunia ni sehemu ya starehe, lakini starehe yake umpate mke mwema, umpate mume mwema, sorry. Kwa hiyo mume akimpata mke mwema na mke akimpata mume mwema, dunia kwa wawili hii itakuwa ni pahala pa pumziko na kustarehe na kuenjoy. Ikipatikana different, mume anaweza akamfanya binti wa watu akawa na msiba na dhiki na mashaka ya dunia mpaka uhai wake ukawa mfupi, au mke anaweza akamfanya kijana wa watu akapoteza mwelekeo na baraka ya maisha ikaondoka yote kabisa. Unaye mke mwema na mwanamke naye anaye mume mwema. Mtume alimuoa Sayyida Khadijata, dhatu sharfin wa dhatu malin, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye tabia. Allah, tapatapi wanawake kama hao? Siku hizo alivyokufa Khadija, Mtume alihuzunika sana. Sahabaze wakamfuata, ala tatazawaj ya Habiballah, tunao mabinti sisi, huoi tena ndo basi. Mtume akasema, man mithlu Khadija kanat rabbatal bait wa ummal iyal. Ni kweli wanawake ni wengi, lakini ni nani atakuwa kama Khadija mpenzi wangu, atakayekuja kuvaa vile viatu alivyovivaa Khadija vikamfiti saizi? Wanawake ni wengi, nani kama Khadija? Na Khadija ana fadhila nyingi sana Waislamu. Hata siku nyingine alizungumziwa vibaya kidogo na Aisha, wivu kidogo huko, asema makanat illa ajuza shada kufammi, mke mwenyewe ya Khadija huyo alikuwa kizee tu kibogoyo, hana lolote lile, mzee huyo. Mtume anasema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Tunasema kweli, lakini na wake 11, ila Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke mtukufu na bora kama Khadija. Amanat bi yawma kafara bi annas, aliniamini mimi ile siku watu wote walinikufuru. Kigezo cha mwanamke mwema ni kufuata dini.
Awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija wa atatni malaha yawma haramani an-nas, akanipa ile mali yake siku watu walininyima. Na Allah akasema wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Tulikukuta sisi pale kwa Abu Talibi tukakukusanya, ulikuwa fukara. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta yatima tukakuhifadhi kwa Abu Talibi, tukakukuta wewe ni fukara, faaghna, tukakutajirisha kupitia Khadija binti Khuwailid. Huyu ndo Khadija wa Islam. Khadija wa Islam. Sasa wanawachuoni wakasema mtu akioa moja kati ya makundi haya mabaya sana ya kina mama atapata tabu. Na ndio maana jambo la mwanzo Waislamu, Rasul ametufundisha ukienda kugonga hodi katika nyumba ya watu, mambo muhimu ya kutizama kwa mwanamke, pia mtizame na miguu yake. Naam, sema Mtume hilo, tizama miguu yake ili upate kumpenda, uoneshwe sura yake ili upate kumuona, uone na mwendo wake. Lakini mbali ya hivyo, mhoji huyu mwenza wako ni mjane, hajawahi kuolewa, usichana wake upo, bikra yake ipo. Ni vitu muhimu sana. Yale maneno ya kuchupachupa kwamba utampata wapi bikra ustadhi, hatumtaki sisi huyo. Kuoa mzinzi au kuolewa na mzinzi, hurima dhalika ala almu'minin, hili limeharamishiwa kwa waumini. Makosa jamani, usiendende tu, utaharibikiwa wewe. Lazima uchukue feedback, historia ilikuwaje, kwa nini usichana umepo tena. Sio mambo ya kwamba ya kufedheheshana, ndugu zangu wa Kiislamu. Si kuna mambo yakifanywa na wazee sasa hivi twapinga kwa sababu tuna yetu mengi, mambo ya mashuka, mambo ya nini, lakini lazima umjue mwanamke huyu, kwa nini sio mwanamwari na hajaolewa. Lazima tuelewe jambo hili. Kama kashaolewa ni mambo mengine, ahlan wa sahlan, anafaa sana. Bwana Mtume hajawaipo kumuoa mzinifu hata siku moja, wala mwanamke haruhusiwi kuolewa na mzinifu, kwa sababu uzinifu ni ugonjwa. Mtu yoyote atakapozini japo mara moja, hadithi ya Mtume, Mwenyezi Mungu anamvua imani kama anavyovua kanzu yake kutoka mwilini mwake. Na ukifanya dhambi kubwa kama ya zinaa, wallahi kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Zinaa inasababisha chaka baya sana, basi kila siku inakuwa kama nyororo. Unajua ukiwa na madeni makubwa, ukiwa leo unadaiwa milioni 5, kesho ujisikie vibaya kumwambia mtu, hebu nipe 300,000. Mimi nadaiwa milioni 5 bwana, 300,000 kitu gani? Nipe shilingi 70,000 bwana, nitalipa. Yanarefuka tu yale. Basi pia zinaa ina tabia hiyo, na inasababisha dakika za mwisho khianatul lisan, ulimi ukakuhini, siku muhimu. Tamka la ilaha illallah, ndio unaondoka hivyo. Huijui naijua, mengine unasema, lakini inakupa kiwewe zinaa. Alafu ukizini, Mwenyezi Mungu anakutoa haya usoni mwako, huoni aibu kumtongoza hata mtu kama mama yako mzazi. Naam, ugonjwa mbaya sana. Halafu zinaa haiishi hivi, inalipiza. Azina dain manzana yuzna, anayezini lazima ataziniwa, lazima. Utakuja kuumia kwa watoto wako mabinti baadaye. So mama yao alikuwa na mchezo mchafu. Kwa hiyo ni mwiko. Hebu tutaje hizi sifa za wanawake hatari hawa ya Rabbi. Ala rasihim, wa mwanzo mwanamke ambaye ni khatar ni mwanamke anaitwa atharthar. Atharthar alhathir, alhasir mutatharthirun kathirul kalam. Atharthar ni mwanamke ambaye mdomo wake ni mchafu sana, na tumewaoa Waislamu. Ukimpata mwanamke mwenye mdomo sana, tegemea mambo yafuatayo: heshima yako itashuka. Yuko mtume miongoni mwa mitume wa Allah Alikuwa amemuoa mwanamke Tharthar. Hey, Tharthar, cherehani imesingiziwa maadili. Anamtukana mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa nabii katika manabii wewe. Tena anatia hasira Tharthar. Waweza ukawa wewe askari mwanajeshi ukamwekea bastola, nitakumaliza. Tena akakunge, jaribu uone, hebu jaribu nione, ukijaribu nini kitakachotokea. Basi akamtukana yule mtume mpaka anaona haijatosha. Ndio tabia za Tharthar, akumbue na watu wajue kwamba anakupanda kichwani hasa. Haijaanza leo ndugu zanguni. Kisha anatoka dirishani watu waone, anatukana dirishani mpaka masahaba wa mtume huyo wanaambia, ya Nabii Allah, huyu hakufai huyu, hii daraja nyingine, hii namba nyingine, anakuchafua mpaka sisi inatuuma namna hii. Yule mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, hata msijali, hizo ndo Mwenyezi Mungu kanijalia, kwa sababu nilimuomba Allah hasa asinipe mitihani mikubwa mikubwa kama mitume wenzangu. Zakaria kachanwa mbavu, Musa katolewa mkuku mkuku, alikuwa wanted miaka kadhaa, sijui fulani Muhammad kangolewa meno huko. Mimi nilimuomba Mungu asinipe mashaka hayo, akaniambia kabisa, basi we mtihani wako ni mkeo. Mke anazeesha Waislamu. Nabii Allah Ayubu baada ya kuugua sana na baadhi ya wake kumkimbia, akabakia na Alwafia hodari Rahma peke yake. Aliomba dua muhimu sana, na hii ndio itakiwa iwe dua yetu. Asema, ya Rabbi, nakuomba bithalatha, haya mambo matatu mpe Ayubu. Jambo la mwanzo, usinipe mali naitafuta kwa shida. Life is hard. Wenyewe nasema no pain no gain, bila uchungu ufanikiwi, ukandamize kweli kweli, usikate tamaa, usigive up. Sasa unakuomba usinijalie ukanipa mali, nimepata mali alafu ile mali yangu akaja kutumbua mwingine, mimi nisitumie, atumie mwingine. Maanake wewe utakufa, ulikuwa ukitumia kidogo kidogo, mke wako anapata mshikaji baadaye, au anapata mume mwingine, alafu ile mali anaitumia, pengine hata mtoto wako akapigwa stop kupanda magari yako, anaenda shuleni kwa miguu na daladala, kisha ambia we acha hiyo gari hiyo, lakini ya baba yake. Taulo zako zikatumika, majumba yako yakatumika, ndio ushaondoka. Dua hii ushaomba, usinipe mali akaja mwingine kutumbua mali hiyo. Dua ya pili, usinipe watoto, wao ndio baba zangu. Na yeye kuna mitihani mingine ya watoto, unamuogopa hasa yule mtoto wako, na anaweza akakunasa kibao, na mwingine kashapigwa kibao na mtoto wake. Watoto nao wana mitihani sana. Mtoto huyu msomeshe dini kama unajua, atakugeuka baadaye. Akiwa mtu mzima hajui hisani ya baba ni nini. Anaweza baadaye kaona hufi mapema akakuchukua usiku usiku akakupeleka kijijini huko. Lakini kama kasoma dini atajua ridha Allah ma ridha alwalidain wa sakhati Allah, atajua radhi za Mwenyezi Mungu zipo pamoja na radhi za wazee wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu zimeunganishwa ni mukarrana pamoja na hasira za wazee wawili. Hadithi hii hajaiona. Yataona mzee huyu afi, huyu anazingua zingua tuuze nyumba afe, kila mmoja afe na chake. Watakupiga nyundo siku moja, usilalamike, umeachuma mwenyewe. Dua hiyo umeomba watoto. Ya ayyuhalladhina amanu inna min, imeingia min ya tab'id, sio wote. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum. Nenda kule katika sura Tutaghabun aya namba 14. Wake zenu, watoto wenu, maadui zenu, kama mtatakawe maadui watakuwa kweli maadui. Naam, kuna watu wamekatana na wazee. Kisha akaomba dua ya mwisho pia, usinipe mke ambaye atantoa shababa mvi kabla ya umri wangu. Na hapo ndo kuna shughuli. Mwanamke anayetoa mvi ni huyo tharthar. Unasemwa kama mtoto, unanyanyasa kwa mdomo wake, mara nyingine anakutia masingi kabisa, unaelewa au una hata akili tena mbele ya watoto wako ndo iwe hivi, mpaka watoto wote wanajua baba anamwogopa mama, na unaogopa kweli, mkali. Mwanamke mwenye mdomo mbaya, anatia mawazo, analeta nuksi. Asubuhi hutoki mpaka upewe vidonge vyako vya sawa sawa. Atharthar.
Huyu ni mwanamke wa mwanzo, na kwa kifupi tu, huyu ni mwanamke wa motoni. Mtume alisema, laqad suila rasulullahi an fulanan hiya jaratuna naharan fi siyaman wa laylan fil qiyaman. Mtume, kuna dada fulani jirani yetu, mchana kutwa yuko katika saumu, usiku anasali qiyamu laili. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Allahu akbar, usiku mzima qiyamu layl. Walakinaha athatha tuudhi jara. Tabia yake alivyo mwanamke huyu, mdomo wake mchafu, kucha kutwa kumuudhi huyu mumewe. Aya, huyu bwana kukuoa ndo mnyanyase hivi, kucha kutwa kuudhiana na mawifi zake, mdomo mdomo tu. Ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban. Mshairi asema chunga sana huo ulimi, huo ni nyoka mbaya, usije ukakung'ata mwenyewe huo ulimi. Kucha kutwa kuudhi majirani zake, ulimi mbovu, sauti inapaza, ukiuliza anasema nani? Ehe, mume huko anapewa vidonge vyake. Wallahi Mtume asema hiya fi nari la khaira fiha. Hayo majuba anayoyavaa ya bure, huyo mwanamke wa motoni mwandikeni. Kwa hiyo wewe unayenisikia, wallahi kama mkeo ana mdomo huu, huyu ni mwanamke wa motoni mutlaqan. Au yeye kama anatusikia kwa mukabbiru saut, samaa saut, mikrofoni hizi, wallahi alazim, arekebishe sana ulimi wake, amwogope Allah. Na Mtume aliwakuta wanawake kwa wingi motoni sana kulikoni hata wanaume. Lakini miongoni mwa sababu zilizopelekea pale, Mtume sema tukthirna laana tukthirna alashira, kwa sababu matendo ya laana mnafanya sana nyie, na hata waume zenu hamwashukuru, hamwashukuru. Raha ya mwanamke ukisema anyamaze, sio mnabishana. Mimi nasema na wewe unasema, haya basi acha nyamaze, sema wewe mpaka umalize. Mwenyezi Mungu atustiri, amrekebishe sana mwanamke huyu. Mwanamke namba 2 ni mwanamke anaitwa Ashaddaq. Shaddaq tatatawalu ala alkalam, ni mwanamke ambaye akiwaona watu wanamzungumza mtu kwa mabaya, anadandia juu, anaunga mkono, anaendeleza usengenyi ule. Watu wamekaa vikao na barza hizo mbaya mbaya za wake na waume, kutetana mawifi kwa mashemeji, basi na yeye anakompea tena, anaonekana hodari, anajua zaidi, chiriku yeye, mpaka huwaambia mi ile habari naijua mwanzo mpaka mwisho. Yule si ndio hivyo, hafanyi kazi yule kwa mkewe, si ana matatizo ya mshipa yule, yule sikawa hivi yule, si alibaka mbuzi juzi yule. Maneno ya ajabu ajabu ya umbea tu, mdomo kuchongoa, huna haya wewe, msengenyi. Hujui usengenyi unakwenda zaidi ya uzinifu, mdomo unatumika vibaya. Na ameitwa Shaddaq kwa sababu wanachuoni wamemgundua hata akianza kuzungumza ule mdomo unabebeduliwa, unabadilishwa maumbile, anakunyali, tazama juu mpaka chini, katizama kule, lakini sonyo linatokea huko. Shaddaq. Lakini huyu Shaddaq alivyokuwa na matatizo, akikosa cha kuzungumza, kwa sababu kuongea ni kawaida yake. Kuna watu tabia yao ni kusema sema tu, na hasa wengi waliokuwa mutashaddiqin ni watu hatari. Hata ukimsalimia tu wamekaa kuzuazua tu, anaweza akakuzulia, unamtaka unamtongoza, wallahi ukashangaa ukalia. Usihangaike na watu kama hawa, ndio tabia zao kabisa. Anazungumza maneno hatari, watu wanadundana, wanapigana. Mwambie mdogo wako nini, anamtaka mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tamkuta mtu analia, wallahi na hapa kanitaka hivi, kisa umempa tu salamu, salamu alaikum, salamu alaikum.
Kusema ni tabia yake. Kuna watu kuzua tu na akikosa la kusema, huyu si rafiki mzuri. Unakuwa matesoni ukimuoa, usije ukasema kusema kwake kuna nini. Akikosa la kusema anasema ya nyumbani, japo vile mnavyolala naye. Ukisikia nyumba basi ipatikane basi, jamani, si gypsum hizo, makuta hayo. Lakini kuna watu hawana nyumba, nyumba yake bati lake mbingu. Kitakachotendeka tu mtaa wa saba unakisikia. Ole wako uwe na udhaifu wa mambo. Mtaa wa pili, mimi ndo sizai tena hivi. Vipi? Naishi tu ndo hivyo hivyo, hajiwezi baba fulani. Na kuna watu hawana nguvu za kiume mpaka mtaa wa saba. Huyu sio mwanamke bora, hata kipindi hicho yashatokea. Haya ni matatizo tu ndugu zanguni. Yuko mwanamke kipindi hicho kafiliwa na mumewe, akakaa eda miezi 4 na siku 10. Maana yake mambo yalivyo, mwanaume akimuoa mkewe akamtaliki bila kumwingilia, huyu ana uwezo wa kuolewa, hana eda. Akimwingilia akimtaliki, ana eda ya miezi 3. Lakini akiolewa mwanamke na mumewe, yule mume akafa bila ya kumtaliki, japo hakumuingilia, eda ya kifo iko miezi 4 na siku 10 lazima. Sasa huyu bwana kaishi na mkewe, huyu bwana kafa. Kisha baadaye mwanamke alivyomaliza eda, watu wakaja kuchumbia, tumuoe mjane. Yule bwana alokusudia kuoa akakubaliwa. Siku ya harusi yule mwanamke anamwagiza babake, ambia mwambie huyo mume mimi ndo chuo chake cha mwanzo, mimi ni mwari. Yule bwana akaogopa, kuna nini huko? Baba akauliza, wewe si uliolewa ukaishi na mumeo, umekaa eda miaka kibao mmeishi? Ambia baba, wewe mwambie mimi atanikuta bikra. Mashallah. Na usiku ule kamkuta mkewe ni mwari. Akaambia, we bibie, mambo haya yanaendaje? Miujiza? Ambia hamna miujiza. Siku ya kwanza nakutana na mume wangu, wallahi yale mambo hayakufanyika, kadondokea maradhi, nimeuguza mpaka leo kafa. Miaka ya kuhesabika, hatukusikia mtaa wa saba hana lolote, mpaka leo unakuja kunioa wewe. Angalieni jamani, watu walioitizama akhera hawa. Unachoshindwa wewe ujue ni nini? Ishu ni ile ile, unavamia kuoa. Halafu kuna jazba mbili tofauti. Wewe jazba yako ya akhera, mwenzio jazba yake ya dunia, mwezi kuelewana kabisa. Ya Rasuli imethibiti kwamba kuna kipindi alipitisha muda mrefu na wakeze 9, hata jiko haliwashwi. Aisha anasema radhiallahu ta'ala anha, tulikuwa tukila vyeusi viwili, maji pamoja na tende. Ina maana hakuna cha kukipika, hali mbaya. Kipindi hicho kuna alotukana, kuna alochupa mipaka kutafuta mabwana, hakuna alolaumu wala kununa, kwa sababu wote walikuwa malengo yao ni mamoja na malengo ya Mtume Muhammad. Wallahi ilikuwa shabaha na tegeti yao ni moja, hata ile hisia na murua na jazba yao ilikuwa ni moja. Jazba yetu tuipate akhira bas, wala akhiratu khairun wa abqa. Hawa ndio wameelewa. Sasa jamani, la kuokota okota lichukuliwe na jinaume la kuokota okota hivyo hivyo. Na wewe ukiwa una maadili, kwa nini unaingia kichwa kichwa? Mimi nawasikitikia sana vijana mahafidh, wanaambiwa na wazee wao, basi uwe na subra, tutakutafutia mke. Kashatafuta mwanamke anayemjua yeye, anabeba juu kwa juu, utapata matatizo. Na wengi wameishia katika kuathirika na ukimwi. Unawahi nini? Ulichokisoma kimeshindwa kukupigia angalau tochi ukaelewa. Mwanamke wa pili ashaddaq. Mwanamke wa tatu anaitwa Atharthar, Ashaddaq, Almannan. Qurani imemsimulia la tubtilu sadakatikum bilmanni wal adha. Mannana ni mwanamke akikufanyia kitu kidogo tu lazima akiseme. Usiombe tena umkute ana hela, wewe huna kitu, utajuta kuzaliwa. Wewe unanidharau mimi, wewe ulikuwa hata kujua kuvaa, ulikuwa una lolote wewe mwanaume wewe. Hata msikiti wenyewe hujui. Mara nyingine mtu anamuoa mke afu inakuwa sababu ya kuingia msikitini. Leo hakundharau mimi hivi. Na kama kuna kijikoti alikununulia, wallahi anakuvua vua, vua na hiyo saa. Nimesikia Watu walikuwa wakisema katika mudhakara, watu watatu wanajiua wenyewe. Maneno ya kuchekesha lakini mazuri. Wapi wanaojiua wenyewe? Mtu anayekula chakula bila maji anajiua mwenyewe, sio anaweza akakwamwa. Anayepanda farasi bila ya kamba anaweza akakutupa. Lakini mwingine anayejiua mwenyewe anayekaa kwa wakwe zake. Kwa sababu ukimpata almanana anaweza akakutoa mbio usiku. Yupo rafiki yangu, wala si mtuhumu kwa ukweli, yalimkuta hayo wallahi. Usiku wa manane mwanamke kabadilika, anakuambia hapa utaondoka. Ambia mimi siondoki, unataka nife kafe, kwani hapa unang'ania kwenu? Vurugu mpaka wazazi, basi mwache kuche ndio mfukuze, aondoke sasa hivi. Yule bwana akasema nikahamaki, nikachukua vitu vyangu kwa hasira nilizokuwa nazo, nikaiona ile hasira haina maana, kwa sababu sehemu yenyewe kijijini, porini, ni Dar es Salaam Chanika huko. Ambia wallahi nilitoka siku hiyo, unajua mitihani hii ikija una hata 100 mfukoni, sina hela. Ambia wallahi alitembea kutoka Chanika usiku mkubwa, sijui mpaka wapi kwa miguu, nikalala barabarani, siamini, sitosahau milele. Mwanamke mbaya. Nikamwambia mbaya wewe kwa sababu hukuchagua. Na alimkuta na hijabu zake, lakini vituko vyake ni vya hali ya juu kweli kweli. Wananyanyasika, wananyanyasika Waislamu. Almannana. Mwanamke mwingine wa nne anaitwa Al-Annan. Wanasema Al-Annan ni mwanamke ambaye, yani ukisikia al-anina, taanina, yani ile ni mtu hujiekti kama muda wote anaumwa umwa, mgonjwa mgonjwa, dhaifu dhaifu, ajisikia sikia, sijui hata anajisikia kitu gani hasa katika mambo hayo. Sasa bibi, ushaniona mimi gazeti utaka kuniua hivyo kila siku mpaka umbake huyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kidogo tu mimi mgonjwa sijiwezi, nipe chakula, angalia pale chini, mpaka wewe mwenyewe unasema labda anaumwa, hata haumwi, mvivu tu. Hata kutandika umeshindwa, mbavu zote humu kila siku, wewe umechukua mgonjwa na hata haumwi. Si bora huyo? Mwanamke mwingine mbaya anaitwa Alhannana. Wanachuoni wanashika mikono kichwani, asema nyumba yenye bibie huyu, hiyo nyumba ina matatizo makubwa. Alhannana hiya tahina kulla hin, ni mwanamke zamani aliolewa, na ndo matatizo ya kutokuwachukua wanawake wari, au aliachika ukajitolea, ngoja nimuoe ni mstiri inshallah, inatokea mara moja moja. Sasa Alhannana tabia yake mbaya sana, ukimshika hapa, wewe unanishika hivi bwana. Mwenzio alikuwa akinishika hivi, usishike hivi, kidarueshi darueshi kishamba bwana, hujui hata ukijaribu hivi, sio kama hivyo, wenzio hawafanyi hivyo. Mwenzangu mume wangu zamani, mpaka wewe unatoa macho aka kila ninachokifanya fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Basi ukimpa hiki, huyu bwana huyu maskini wanatabu kweli kweli, unanipa hiki. Mwenzio alikuwa akinipa hiki. Siku moja unajitutumua kwa mwezi, mnaenda Kariakoo shopping na kutoa out, hashukuru huyu. Wewe kwa mwezi mara moja. Mimi kila wiki nikitolewa out, wallahi nilipelekwa mpaka Dubai. Alishindwa kuelewa haya maisha mapya. Basi wanawake hawa huachika sana, kwa sababu mwanaume anashindwa mpaka anakaa pembeni, nikifanya hivi fulani kafanya vile, na kuna hatari ya kuwachukua mahanana ambao sio bikra. Wallahi akamwambia ndio hiyo ndoa tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mme wangu yule bwana zamani yule mweu kweli kweli yule wa zamani yule, mpaka wewe mwenyewe unaona isha kwa too much. Anaachika, anaolewa sehemu nyingine, anaolewa, anaachika tena sehemu nyingine, afu anasema nina bahati ya ndoa hiyo, mikosi hiyo, vyuo 12 akienda hapa, na kuna watu wana historia hiyo tena. Mwanamke mwingine mbaya anatuudhi, anaitwa al-mukhtalia. Al-mukhtalia ni mwanamke ambaye kila saa anajiengua engua kwa mkewe, ili nkosa ili kitu kidogo tu, nipe talaka yangu, talaka. Sijui nani hajaombwa talaka, na wewe ndio umependa kupita kiasi. Ukidai talaka unachanganyikiwa. Kuna watu wamepata pressure kwa sababu anadaiwa talaka, na ukishadaiwa unaweza ukamshauri hata mtoto mdogo, brother njoo, eti nadaiwa talaka, wewe unashauri vipi? Wewe unaonaje? Ndio unadaiwa hivyo. Na si kwamba kweli anataka talaka, ni tabia tu, anajua utazidi kuwa tension naye, kumbe hajui Anakuweka tension mbaya moyoni, wewe unaona hapa hamna maisha, siku yoyote mimi naachana, kila siku talaka. Hata wewe mwanaume pia sio njia sahihi. Ukikorofishana na mkeo, jambo la mwanzo sio kuanza kaa vipi basi yaishe. Kwa nini unasema hivyo? Basi nikwambie kitu, ukimpa tension mwanamke, kama ukitaja talaka ndo ataogopa azidi kurudi, anazidi kukutoa moyoni, anajua hapa hakuna maisha, nijipange taratibu. Siku moja ukitamka tena anaona niondoke, mimi nilikuwa nakutania tu, umezidi sasa. Talaka ile yahtazu arshur rahman, inatingisha arshi ya Mungu. Tumia njia nyingine, wala sio lengo kuoana na kuachana na kupigana. Tumieni njia nyingine. Wa mwisho wawili kutokamana na muda ni mwanamke anaitwa Al-Haddaq. Wapo kama 15 inshallah, ukija tutamalizia. Al-Haddaq la tudimu nadhara, hatosheki na mumewe mwanamke huyu, kila anachokiona anakitaka. Ukimpeleka kwa jirani kaona kabati, mume wangu wewe acha, wallahi wewe mume masuruali tu. Angalia watu wenzio wamejenga, wewe unashindwa, mwanaume mzima hata kijiwanja ndo hana hivyo, maskini huyu. Mimi nishachoka, unanidhalilisha. Unadhalilishwa na kitu gani? Ndo hana, muombee dua. Kuna binti bora kama Fatima Zahra, bintiye Mtume, mpaka macho anaingia ndani kwa njaa, lakini alitahammali, alisubiri. Leo hayo mambo hayo hakuna, ndugu zangu, baraka imekwisha. Mwanamke wa mwisho katika wengi wabaya ni mwanamke anaitwa Al-Ahira. Kuna kina Nashiz, kuna kina nani. Huyo Al-Ahira la taruddu yadi lamis, ni mwanamke ambaye harudishi mkono anayemuita. Akisikia ageuka hivi, akiitwa anakwenda. Wewe ukitoka naye anachomoka. Huyu atakuua, huyu atakuua. Tuseme yote, kuna makosa anasameheka, lakini hili ni kosa kubwa sana. Na mwanamke huyu alivyokuwa ni mchafu, unajua wanawake ni wadhaifu. Akitoka nje huyu mwanamke akifanyiwa uchafu, hajui hata kutafuta usalama, angalau kujikinga afya yake, hajui anakwenda na mtu wa aina gani, sijui hata anatafuta nini, hajui kusema a. Huyu mwanamke mbaya sana huyu. Ndio maana istikhara ni muhimu sana. Bahati mbaya walivyokuwa wanawake hao wakorofi, anapata mimba, kisha ile mimba bila ya haya anaileta katika familia. Wallahi, unalea watoto si wako. Mtizame pua yako, mmefanana na wewe unalea maskini. Jamani wanawake, wakarna fi buyutikunna, hiyo ndio sunna. Wakae katika kuta nne za majumba. Usimwamini kupitiliza mke wako, utaharibikiwa wewe, utalea watoto si wako. Kuna rafiki yangu mpenzi, Mwenyezi Mungu amrehemu, tena ni mwana wa chuoni, tusemeni amin. Wallahi hali yake inatia huruma, mwana wa chuoni mkubwa, ilama huyu anakuja mikononi mwangu tupate kumwombea dua na dawa zetu za sunna. Kaathirika na maradhi ya kisasa, akaletewa na mke wake maskini. Tokea azaliwe amekulia chuoni, boarding, hafidh alqurani, mutuni sita zile kahifadhi, sahihi ya Imamu Nawawi, nani Nasai amekunywa, Sahihi Bukhari amekunywa. Bukhari yenyewe ina hadithi si chini ya 2000. Kila kitabu mutuni sita ni vitabu sita vile vikubwa vya hadithi viko hapa. Ana fani wallahi, fani yake ya sheria, mwana wa chuoni mkubwa sana. Bahati mbaya amempata lahira. Kwa hiyo umri wake na nyama zake zote zile zimepotelea chuoni, hajui zinaa, hajui chochote. Leo mwanamke mbaya kama huyu anamletea maradhi ya kisasa, anatuulia mwana wa chuoni, atamjibu nini Allah? Analia sema hata watoto baada ya kujiona hivi sina mahaba nao tena, sijui ni wangu au si wangu. Take care, usikosee kuoa. Nilisema ukienda kuoa, tizama matawi ya miti na mizizi yake, kwa sababu sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengezea maisha yako au kujiharibia. Mada hii ni muhimu sana na inatuhusu vijana. Insha Allah, njooni pamoja na mimi wiki ijayo tumalizie baadhi ya wanawake kama saba, iwe faida kwenu na hata kwangu. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa aqimis salam.